Na mshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo ninaendelea na kwa namna ya ibada hizi ambazo nimeendelea kuzifanya kila itwapo leo. Zimekuwa sababu kubwa ya kunibadilisha, kunisaidia hata maeneo mengi ambayo nilikuwa siwezi, nimejikatia tamaa. Nimeona wema mwingi wa Mungu dhahiri kwenye maisha yangu. Sio Mungu ambaye nimesimuliwa ama ninakopi tu maandiko. Mungu anaweza. No, nimemwona Mungu kwenye ufahamu wangu, nimemwona Mungu kwenye mwili wangu akiendelea kunisaidia katika maeneo mengi. Huyo ndio Mungu ambaye ninamsema mahali hapa. Nami ninatumaini ninapoifungua chaneli hii kuna wawili watatu ambao watakutana na maneno kadhaa, watakutana na vipindi kadhaa na mahubiri mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo vitaendelea kwenye chaneli hii, vitakuwa sababu ya msaada kwenye maisha yao. Nikiamini kama mimi nilivyosaidiwa kutokana na elimu na maneno mbalimbali ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na kikosi kazi kwa ujumla, hicho ambacho kilinivuta tokea kusini, kilinisaidia kwa namna nyingi. Tokea 2021 nimeanza kuwafuatilia kwa jicho la karibu sana. Na tokea hapo nikaanza kuiona mabadiliko. Hata kipande kikubwa cha watu walivyoniona nina baraka na nina namna nyingi za kuwasaidia ama kuwa na neema juu ya maisha yao. Ni kwa sababu ya injili ambayo nilikutana nayo toka mwaka 2021, lakini maamuzi kabisa ya kusogea mahali pa hema karibu na ibada nilifanya 2024, lakini ninamshukuru Mungu sana kwa namna ambazo ninaendelea. Nilisumbuliwa, kwa mfano mimi nilikuwa na changamoto ya kujichua kwa siku nyingi sana, lakini kwa mara ya kwanza nilipokutana na hii elimu, nilikuwa nimeokoka kweli Mpentekoste mahali fulani EAGT, FPTC nilisali nikaenda EAGT, lakini bado sikupata suluhisho. Lakini nilipokutana na injili hii ambayo ilinisababisha kugeuza namna za uteka ulio ndani yangu, nikakuta kumbe inawezekana. Natokea hapo nikaanza kuona uwezekano wa mimi kuendelea vizuri kwa injili hii, kwa injili hii. Kwa hiyo hii injili ndiyo ambayo ilinifanya watu ambao kadhaa walikuwa wananijua kwamba naweza nikawa baraka ama ni baraka kwa kipande fulani kwenye maisha, ni kwa sababu ya uzao wa hii injili ambayo iliniokota toka mbali. Na hiyo injili ndiyo ambayo nimeamua tena nifungue hii channel ambayo kwa siku za nyuma nilipata changamoto fulani nikaifuta, lakini nimeamua tena nirejeze hii channel ili kwa wema ama namna nyingi ambazo Mungu amenisaidia, nikiamini kwa maneno yale yale ambayo niliyasikia ninaweza nikasema kwa zile shuhuda ambazo amenitendea Mungu, nikizisema kwako. Nafahamu kuna vijana wawili watatu ambao nawe au hao ambao wamekwama kwenye maeneo fulani watapata kusaidika. Basi kwa uchache na kwa haraka na kwa ufupi kabisa niombe maombi haya machache kwa ajili ya kuifungua hii channel, na neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Ambatana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare hizi video kwa watu kadha kadha kwa ajili ya kufikiwa watu wengi. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, nakushukuru kwa pendo lako na nguvu zako nyingi na msaada wako mwingi kwenye maisha yangu. Mimi ambaye nilijikatia tamaa, mimi ambaye nilikuwa siwezi kwa mengi, mimi ambaye nilijiingiza katika kujichua na namna nyingi za kuangalia picha chafu na namna nyingi za kutenda mambo machafu ambayo hayakupendeza, lakini kwa maneno na injili ya mjoli wako Mchungaji Mbarikiwa, hiyo ambayo ilinivuta tokea kusini, tokea Mtwara, tokea mbali kabisa, mbali kabisa, mwisho wa Tanzania. Mungu nakushukuru kwa sababu ya hii elimu, nami najua ulinisaidia ili nipate kuwasaidia na wengine. Ninasihi sana neema yako kupitia hii channel, uwepo wako na nguvu zako zikapate kugusa kila moja moja ambaye atapata kufuatilia. Yesu, naifungua channel hii kwa neema yako, kwa nguvu yako na kwa damu yako takatifu, Jehova Mungu, ukapate kuatamia, ukapate kuonekana, mamia na maelfu ya watu wakafikiwe na kusaidika kwa vipindi mbalimbali ambavyo vitaendelea kwenye channel hii. Ni katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu takatifu. Mungu nakushukuru Bwana, ninakubariki, ninasema asante hata kwa huyu ambaye ameyasikia haya maombi. Neema yako, uwezo wako na nguvu zako ziwezazo kumsaidia na kusababisha badiliko na mwanga mpya juu ya maisha yake, zikapate kuambatana nazo. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ni katika jina la Yesu.
Kristo aliye hai. Bwana, ninaikabidhi mikononi mwako. Jehova, ninaikabidhi mikononi mwako, ikiwa sababu ya neema, ikiwa sababu ya uponyaji na kufunguliwa watu wengi Jehova, ni katika jina lako Yesu Kristo aliye hai, amen. Nipende kukukaribisha na uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa vinaendelea kwenye chaneli hii, na neema ya Mungu iwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.